Enea mbele ya bunge hili. Mheshimiwa Mwijage amesema umelihutubia taifa, ni ndio na ni kweli umelihutubia taifa. Yatakwenda kutekelezeka? Lakini hatujawahi kuona utekelezaji wake. Swala la bajeti tulisema sana, lakini mkawa mnaongezewa, mnaongezewa, mnaongezewa. Shida sio kuongezewa bajeti kwenye vitabu, shida ni utolewaji wa fedha kwenda kwenye utekelezaji wa miradi. Wakati mwingine nikikuangalia na kuonea huruma kama vile unaanza kuzeeka kabla ya umri wako, lakini ndio hivyo tena, tumekupa majukumu. Kubali kuzeeka, lakini utalitendea haki taifa hili. Kama haya uliyoyanena leo kulihutubia taifa hili, utakwenda kuyasimamia kwa dhati ya moyo wako, wakulima wa nchi hii wakaona uwepo wako kwenye hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba maneno yako ni mazuri na tunaona njia na nuru ya bajeti yako, lakini Mheshimiwa Waziri, huwezi ukawa na miujiza yoyote ya kutekeleza haya kama hutakuwa na wasaidizi wa kutosha kwenye wizara yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, upungufu wa watumishi, nitolee tu mfano, upungufu wa watumishi kwenye chuo kikuu cha Sokoine. Chuo hiki ndio kinachotuzalishia wataalamu, na wataalamu hao ndio tunawategemea watoke chuoni waende field kwa wananchi wetu kule, waende wakasaidie kilimo bora, kilimo chenye tija kwenye taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uhitaji wa watumishi kwenye chuo kikuu ni 2076. Tulionao ni 1253. Tuna upungufu wa zaidi ya watumishi 800. Bila ya hawa kuwepo, haya yote uliyoyaeleza itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Bashe, tunakuomba usimame kwenye ajira zinazokuja hizo zilizotangazwa, na niombe serikali kipaumbele iwe ni sekta ya kilimo, tupate watumishi wa kutosha waende wakatusaidie kwenye swala zima la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la pili ambalo natamani kulisema leo ni swala zima la ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunaamini kwenye swala zima la ushirika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina changamoto moja. Moja ameisema kakaangu Mheshimiwa wa jimbo la upungufu wa watumishi. Lakini pamoja na upungufu wa watumishi wa ushirika, hali kadhalika watumishi waliopo baadhi yao sio waadilifu. Kuna madhaifu makubwa sana ya watumishi wa kitengo cha ushirika kutokuwa waadilifu. Lakini kwenye ushirika huko huko watumishi wetu maafisa ushirika wao ndio wanajifanya ndio wamiliki wa ule ushirika, walihali wamiliki wa ushirika ni wananchi wenyewe waliamua kujiunga kwenye ushirika, lakini wao ndio wamekuwa matopu wa ule ushirika, kiasi kana kwamba kupelekea watu na Watanzania kuuchukia ushirika kwa sababu ya watumishi wasiokuwa waadilifu kwenye sekta ya ushirika. Nini kifanyike? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, watumishi wote wa sekta yako ya ushirika ambao si waadilifu, suluhisho lisio kumtoa Chemba kumpeleka Hombolo, suluhisho ni apaki gari lake pembeni ili atupishe tuweze kufanya kazi ya Watanzania. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, nilitembelea mikoa ya kusini kwa ajili ya kwenda kuona namna gani ushirika unafanya kazi. Tumekuta watu kule wako vizuri, mfumo wao uko vizuri. Na leo kwa mara ya kwanza na kuwa muumini wa stakabadhi ghalani ambayo niliipinga bunge kikao kilichopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipofika kule nikakuta watu hawa kwenye ushirika wao wanafanya vitu, wanafanya mazao yao vizuri, wanauza mazao yao vizuri, na kiasi kana kwamba wanapelekea kwenda kuwa na vitega uchumi ambavyo vina fedha nyingi sana. Lakini changamoto iliyoko, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao unakuta wanamiliki mradi wa bilioni 1.5, lakini watu hawa wanakwenda kukopa fedha kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake shule, analipa riba ya 24%.
Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, niombe ushirika uende ukawafundishe wananchi wetu ambao wako tayari kujiunga na ushirika namna ya kujiwekea akiba kwenye vyama vyao, badala ya kwenda kukopa benki, waepukane na kodi ya 24%, waweze kuchukua fedha yao ile iliyoko pale, waweze kukidhi mahitaji yao wakiwa wamevuna mazao yao na wanasubiri msimu wao wa mabei kupanda ili waweze kuvuna mazao yao. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia swala zima la kodi kwenye zana za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kubwa sana kwenye zana zetu za kilimo. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti limesemwa hapa, tuna mfuko wa pembejeo. Mfuko huu wa pembejeo ambao tunakwenda sasa unaenda kuingia, unaenda kuzama baharini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu mimi leo mwananchi wa kawaida wa Itololo kule ambaye ana eka zake 5, 10 anatamani kutoka kwenye kilimo cha jembe la mkono angalau akanunue pawatila ama hata trekta. Lakini ukienda kuuliza bei ya pawatila milioni 10 na milioni 7, milioni ngapi? Ukigusa trekta milioni 45, milioni 60, milioni 30. Ni mwananchi gani wa nchi hii jamani anayeweza kumiliki trekta kwa bei hizo?
Asante sana mheshimiwa.
Ili tuweze kuondokana na kilimo kisichokuwa na tija na tuwasaidie wakulima wetu. Mheshimiwa Waziri, tunaiomba na serikali kwa ujumla
Asante sana mheshimiwa.
zana za tuweze kumiliki.
Hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Neema Lugangira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nipate kuchangia katika bajeti hii muhimu ya kilimo. Kwanza nianze kwa kumnukuu mnenaji mmoja maarufu duniani anaitwa John C. Maxwell, anasema everything rises and falls depending on the leadership. Kila kitu kinaweza kupanda au kushuka, inategemeana na uongozi. Nchi inaweza kuzama, kampuni inaweza kuzama, wizara inaweza kuzama, inategemeana na uongozi. Nimemsikiliza waziri akitoa hotuba zake. Kwanza tarehe 4 siku wakati anagawa zile pikipiki alitoa hotuba moja jiwe sana ambayo ilikuwa kwa kweli ni mwongozo. Kama akiweza kusimamia ile ni operation model yake ambayo akitekeleza nchi hii itakwenda kubadilika sana. Lakini pia nimshukuru sana rais. Kwa kweli nimekuwa nikiwasikia hawa wenzetu wanaitwa wachache wanasema kwamba political will, mara wakizungumza mambo yao wanasema political will, kwamba tumemwona rais ana political will kwenye upande wa kilimo, na hivyo nina uhakika kwamba nchi hii kwenye kilimo itakwenda kubadilika. Kwanza kugawa zile pikipiki karibu 7,000, lakini sasa kupandisha bajeti kutoka bilioni 294 kwenda bilioni 754. Hiyo ni political will. Kwa hiyo wenzangu ambao walikuwa wanazungumza kwamba sasa ni maneno haya, sio maneno tena, kwa sababu tayari zimeshatoka. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia mwaka jana nilichangia kwa habari ya ruzuku na ninamshukuru sana rais pamoja na waziri kwa sababu ya ruzuku ambao wanakwenda kuweka sasa kwenye mbolea pamoja na mbegu. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani tutakwenda kutransform kilimo cha nchi hii.